Mwanamume ni mfalme na mwanamke ni malikia. Kwa hivyo malikia lazima amheshimu mfalme, naye mfalme atampenda malikia. Kwa hivyo ukitaka upendwe na upendeke, hebu heshimu mume wako, heshimu mfalme wako. Huyo ni mume, umheshimu naye atakupenda. Ukimheshimu huwezi mchunga, ukimheshimu utampigia kelele, ukimheshimu utakuwa msafi, hata we mwenyewe utakuwa msafi. Ukimheshimu utamfanya awe safi, utamfanya ageuke, utamfanya abadilike, utamfanya watu waseme kweli bwana umeoa. Huku kwanga hivi, lakini siku hizi kweli umeoa. Kwa sababu gani? Unamheshimu. Ukiheshimu mume wako utamfanyia mambo ya heshima. Ukimheshimu mume wako, ukipenda mke wako, atakufanyia mambo ya upendo. Na mke ndiye atakana aheshimu mume wake. Akikuheshimu mume wake, naye mume ataona kwamba kweli nimeoa. Hata akikaa ndani ya watu anasema mke wangu, anasifu mke wake. Lakini unapata mwanamume ako ndani ya wanaume wengine ama ndani ya watu, anasema mimi sijui niliangukia mkono gani, mimi sijui, nakwambia huku kwangu kuko hivi. Anatoa mpaka mambo ya siri ya huyo msichana mbele ya watu, anatoa mambo ya siri ya huyo mume wake mbele ya watu. Ujue unaambia nani? Ni nani wewe unaambia maneno yako?
Naam.
Wanaume wenzako unawaambia maneno yako. Wanaume wenzako unatoa siri ya nyumba yako, unaenda kuwaambia ati bwana, mimi kwangu kuko hivi, mimi kwangu huyo mwanamke hata amenisinya, hata ningelijua. Oh, watakwambia kwamba na wewe kwa nini huko unauliza? Na labda wewe unaambia naye anataka kweli hiyo nyumba ifunjike. Atarudi nyuma aambie bibi yako kwamba ukijua vile mume wako anaongea juu yako. Unaona? Sasa unaambia nani mambo yako? Unaambia Mungu ama unaambia mwanadamu? Chukua nafasi yako. Kama unapenda mume wako ama mke wako, huwezi mtoa nje. Na ukipenda mume wako, ukimheshimu mume wako, huwezi toa uchi wake mbele ya watu. Unaona?
Naam. Mtumishi wa Mungu, tukiwa pale pale, unakumbuka kuna watu wengi ama kuna vijana wengi ambao wale ambao wako kwenye ndoa, unakuta ya kwamba mtu yuko wamefikia chini ya umri wa miaka 24, unakuta ya kwamba watu hawa unakuta ya kwamba ndoa mingi inakatika sana kufikia miaka 24 kufika chini.
Yeah. Yes.
Leo mtumishi wa Mungu kwenye laini, mtumishi Pastor Amos Uchambo, karibu ndani ya ABM Radio.
Jambo, nawapata vizuri.
Yes, kumbuka ya kwamba leo hii tuko kwenye mjadala wa leo ambapo tunajifundisha kuhusiana na ndoa changa. Kulingana na usia wako, vipi unachangia vipi?
Kusema ukweli ni kwamba siku hizi tumekuwa na udanganyifu mwingi kwenye ndoa, na ukilinganisha ndoa za siku hizi na ndoa za zamani zilikuwa na ukweli kabisa.
Naam. Naam.
Unaona mtu kama Yakobo alipokutana na Rachel, unaona alienda moja kwa moja hadi kwa wazazi, akawaona, akawatembelea, hata akakaa huko.
Naam.
Na siku hizi shida, mahali ambapo shida imekuwa kubwa kabisa ni udanganyifu.
Naam.
Udanganyifu ndio unasababisha watu wengi wameishi katika zile ndoa zinaitwa kwa Kiingereza come we stay, kwa maana hamna ukweli kabisa. Leo hii mtu anasema hivi, kesho unabadilika. Wengine wapo mpaka hata miaka yao ya kuzaliwa wameficha, Wameficha.
Naam. Naam.
Mnakaa na mtu miaka 2 hata miaka 3, mtu hajui chochote. So shida kama hizo zimekuwepo na zinasababisha sana ndoa mingi kupita katika njia panda.
Naam.
Sasa na hizi ndoa changa ambazo zinaitwa junior marriages, ziko na shida.
Naam. Naam.
So huo ndio mchango wangu ambao nimeweza kuona, na mara mingi kule makanisani na kule kwa ofisi, kwa zile ofisi zinahusika, unapata kila siku cases mingi ambazo ziko mahali pale zinahusu sana ndoa changa.
Naam. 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 Naam.
Huwezi ona ndoa zile ambazo zimekomaa za miaka 50 kuendelea ni fupi, ni kidogo sana zile ambazo zinaripotiwa kuwa wametofautiana ama wamekosana.
Naam. Naam.
Lakini hizi changa asubuhi walikuwa wanafanya kesi, jioni pia wameenda wameshtakiana.
tena usiku tena. So unapata kwamba udanganyifu umesababisha hizi ndoa changa hazina nguvu tena kabisa.
Naam.
Hiyo ndio ushauri wangu ama maoni yangu.
Naam.
Asante kunisikiza na kunipa wakati kama huu niweze kuchangia kitu.
Naam. Asante, asante sana. Pale tumekuwa naye mtumishi wa Mungu Apostle Amos Nabula ambaye anasema anachangia, anasema anazidishia kwa lile ambalo Apostle Jemimah ambapo umekusia ukisema ya kwamba udanganyifu ndio umechangia sana haswa kwa upande wa ndoa changa.
Yeah.
Kuvunjika kwingi kwa ndoa kumetokeana na udanganyifu kwa mara mingi.
Yes. Yeah. Yeah.
Naam, mtumishi wa Mungu, ukiangalia haswa kwenye umri wa miaka 24 kurudi chini, unakuta ya kwamba wengi wao unakuta ya kwamba ndoa hizo zimevunjika.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Unakuta kila mtu ako na mtoto, unapata msichana yuko na mtoto na hayuko kwenye ndoa.
Mm-hmm.
Vipi, inaweza kuwa nini ambayo kinachangia haswa kinasukuma msichana huyu ama kijana huyu kuoa mapema? Ama kipi ambacho haswa kipi ambacho kinawasukuma haswa mpaka inafikia kipindi hiyo ndoa inavunjika mapema, ama ni nini ambacho kinawasukuma wanaingia kwenye uhusiano wa mapema?
Yes, asante, asante sana. Unapata kwamba msichana ama mtoto wa kike akiwa na kuanzia miaka 18 hapo mtoto anakuanga na tunaita adolescent, eh? Adolescent inapoanza kuingia katika wasichana hawaimbiliki, hawaulizi, hawaangalii, hawaoni.
Naam.
Sasa yeye anajikuta tu amejiingiza katika shida kubwa, kwa sababu huyo msichana hakuchunguza, huyo msichana haambiliki, huyo msichana hakatazwi kitu, basi anakuwa na ile kitu inaleta ya kwamba yeye ametosha.
Naam.
Hata wewe mzazi ukimuongelesha mtoto hawezi kusikia.
Mm.
Kitambo nilisema hapo mwanzo ya kwamba walikuwa wanaenda wanatuma hata washosho ama watu wa umri mkubwa waende wachunguze mtu fulani kwanza, lakini siku hizi hata wale washosho kutuma hakuna, hata wale wenye kutumwa hawako.
Naam. Naam.
Sasa unapata kwamba hata mshosho ako, lakini akijaribu kuongelesha mtoto ama akijaribu kuongelesha huyu msichana, atuachana huyu kijana, huyu kijana umejiweka naye ndani, wachana na yeye, wewe ufanye hivi na hivi, anakuambia unaniambia nini na uko kwa ndoa?
Naam. Mm.
Anaambia hata mama yake, anamshikia kiuno, anamwambia unaniambia nini na uko na bwana, wewe usiniambie maisha ni yangu ama ni yako.
Mm.
Sasa unapata hiyo imempeleka spidi, ameenda ameingia wapi?
Naam.
Kwa hiyo ndoa.
Naam.
Alafu akishaenda kwa hiyo ndoa, yeye hajatoshea ndoa, hana hekima hata ya kulinda bwana, hana hata ufahamu wa kujua nyumba anafikiria ataenda kuishi vile anaishingi kwao, anafikiria anatakaa vile anakaa kwao.
Naam. Mm. Mm.
That's why nilisema ukiingia katika ndoa lazima uangalie, kwa sababu ni safari ngumu na ni safari iko na challenges mingi sana, si kitu tu ya kukimbilia.
Naam.
So unapata huyu mwenye alikuwa anaambiwa hawezi ambilika, ameingia katika ndoa hiyo, na katika hiyo ndoa ameingia huyo kijana labda ni wa kiboko, unaona, ameenda pale amempata anaongea na simu, anamchapa.
Naam. Mm. Naam.
Anaenda pale anawapata kwamba ako hivi na hivi, anampiga.
Naam.
Sasa huyu msichana anasema sasa utakuwa unanishinda unanipiga, utashinda ukinichunga. So unaona, kwa sababu anajua huyu ni mtoto kwani bado sasa unapata from to 18 and 24, 24, 25, hiyo ndoa zinavunjika.
Mm. Naam. Mm.
Enda kwa children's home utapata ni hiyo miaka up to 27 utapata ni hiyo miaka.
Naam. Naam.
Watu hawakuwa wanaelewana, watu hawasikizani, watu hawa, kwani ukiuliza hata sababu anakuambia huyu si kazi yake ni kushindanga nje, anarudi kwa nyumba saa 9.
Naam.
Amesahau ya kwamba amefanya nini, ameoa. Yeye anashinda nje, analala nje.
Naam.
Alitoka, akitoka Friday anarudi Monday jioni. Mimi kwani nilienda kukaa hapo?
Naam.
Kwani mimi nilienda kukaa tu? Sasa unapata kile kitu kinavunja hata hiyo ndoa. Ukiifuatilia unapata kwamba huyu alioa akili yake kama ijakomaa, naye huyu ameingia kwa ndoa akili yake ijafanya ijakomaa.
Naam. Naam.
Sasa hawa ni watoto wote wawili wameenda kuishi pamoja.
Naam.
Hawa watoto wawili, huyu anamchunga huyu, huyu mwingine anachunga huyu, huyu akiongea huyu mwingine ako juu.
Naam. Mm.
Yaani bwana akianza kuongea, mke ndiye ataongea maneno 50 hata kabla bwana hajamaliza, kofi imetembea. Unaona?
Meno imetoka, eh?
Naam.
Unaona macho ndio hiyo red.
Naam.
Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu akianza kuongea, huyu ako juu kuliko mwingine.
Mm.
Ana hekima ya kusema kwamba mume wako anapoongea, hebu shuka chini ya mume wako akaongee kama umenyamaza, utarudi kumwomba msamaha ama utarudi kuongea baadaye.
Naam. Naam.
Yeye mama akianza kuuliza, yeye anamjibu mara maneno 12. Kwani ulinirogota? Ulinirogota, naweza kwenda kwetu. Sunichape, sunichape basi, sunichape. Na huyu anamchapa.
Mhm.
So unapata cases za kuvunjika ndoa zinakuwa mingi sana, kwa sababu hao watu wote wanaingia kwa ndoa wangali watoto, wangali wachanga, unaona, wangali hawajaelewa chochote, hawataki kuambiliwa na hawataki kufundishwa.
Mhm. Naam. Naam.
Na wewe ukijaribu kufundisha mtoto wa mwenzako,
Naam. Okay. Naam.
atakukana kwambia wewe si mamangu, unaniambia kama nani?
Naam.
Hata umpate na kijana kwa barabara haheshimu.
Okay, mtumishi wa Mungu, na kwache naona ni kipindi ambacho ni show ambayo inaonekana ni ile ambayo itachukua muda.
Yes.
So kwa hivyo ni show ambayo ni nzuri na pia ni ya kufundisha, na hivi ambavyo tumeanza hivi tu ni kuanza tu mwanzo, kwa sababu ndoa, kulingana na ndoa unakuta kwamba ndoa imekuwa na mambo mingi sana kwa siku hizi. Ndoa mingi zimekuwa za kuvunjika kuvunjika kila mara. Ukiangalia kesi za talaka zimekuwa mingi sana nchini Kenya.
Yeah. Nyingi sana.
Kwa hivyo na tunausikiza huu wimbo, baada ya huu wimbo tunarejea tunavyositi na kutamatisha ile show yetu ya leo. Tutakaporejea na tutaweza kuendeleza kwa sababu ndio mwanzo, ndio tumeanza show hii ya ndoa.
Amen. Asante.
Asante. Okay, wote ambao wanasiti na kuingia karibuni uko ndani ya ABM Radio, sauti ya wasiosikika. Wote ambao wanatupata kwenye upande wa Facebook, tunawashukuru sana. Okay, tuko na mtumishi wa Mungu Apostle Jemima ambaye anatufundisha kwa ajili ya ndoa changa. Karibuni sana wote ambao wanaingia sasa hivi. Alright, tunaporejea tutakuwa tunatamatisha.
Mke si nguo, hapatikani dukani, wala si kitunguu, hapatikani sokoni. Usipotunza wa kwako, ni nani atakutunzia? Mume si nguo dada, hapatikani dukani, wala si kitunguu, hapatikani sokoni. Wewe usipotunza mume wako dada, ni nani atakutunzia? Biblia inasema oh, apataye mke amepata kitu njema. Kaka, umepata kitu njema oh. Furahia Mungu, mwambie asante kwa kukutoa kwenye maisha ya ujana, umeanza maisha ya unyumba oh, oh, si nguo huyo mke si kitunguu, lazima umule wewe oh, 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 oh. Kwa kumpata mchumba wewe kaka oh. Kwa kumpata mchumba kaka ulihangaika sana oh. Ulipomwona dada Debora ukasema si huyu. Ulipomwona dada Ani ukasema si huyo. Ulipomwona dada Sara haukufurahishwa naye. Ulipomwona dada ukasema si huyu. Alafu ulipomwona dada fulani moyo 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 kagonga gonga.
Kipindi cha uchumba watu wali
Naam, unaenda pale wimbo wake mtumishi wa Mungu Solomon Mkubwa unasema mke si nguo na mume si kitunguu, patikane sokoni. Naam, kwenye upande wa Facebook namkuta Pastor Sunday anasema kazi nzuri. Asante sana Pastor Sunday upande wa Facebook. Nampata Pastor Nabule Bata anasema na kupata vizuri kabisa. Asante sana mtumishi wa Mungu. Okay, nikirejea kwako Apostle Jemima, karibu tunavyositi na kuendelea, karibu.
Asante. Asante sana. Ninaweza sema jambo namna hii ya kwamba watu wanaoishi katika ndoa changa, wanaokaa katika ndoa changa wawe waaminifu. Uamini mwenzako naye mwenzako akuamini. Usiende kuolewa kwa sababu mwanamume amekuonyesha pesa ukadhani amekupenda, na wewe usioe mwanamke juu ya pesa ukadhani amekupenda. Yeye alipenda tu pesa yako. Pesa ikiisha, huyo mwanamke pia anafanya nini? Anaisha. Anaanza kuleta furugu kwa nyumba, anaanza kuleta kisirani ila atoka aishe, kwa sababu pesa yako ilifanya nini? Iliisha. Kwa hivyo pesa kama imeisha, hata yataisha. Usionyeshe mke wako kwamba umemuoa kwa sababu ya pesa, amefuata pesa. Kwa sababu unapomuoa ati kwa sababu ya pesa, wacha nikwambie, pesa ikiisha, huyo msichana ataenda.
Naam.
Ukimuoa kwa sababu ya ati uko na gari, hiyo gari wakati itaisha, huyo msichana fanya nini?
Naam.
Ataenda. Usimuoe kwa sababu ya kwamba uko na mali. Mali yako, mali inaweza kuwa leo, kesho inaweza kosa. Oa msichana ule unajua kwamba ni mtu anataka kuolewa, mwenye anaweza kukuvumilia, avumilie kwa uzuri, avumilie, akae kwa uzuri, kwa furaha, na avumilie wakati una shida, wakati kazi imeisha akae na wewe kazi imeisha, wakati kazi imeisha akusaidie kusupport.
Naam.
Juu wengine hata akiwa na pesa yake mwanamume hawezi ona, hata kama amecheza chama, akipata pesa yake mwanamume hataona. Hata kama yeye anaendanga kazi, mshahara yake mwanamume hajui inaendanga wapi. Yeye pesa yake ni yake mwenyewe, lakini ya mume ni yao yote. So unapata kwamba wewe, kitabu inatuambia kwamba mke ni msaidizi wa mume. Mungu naye akamuumba mwanadamu na akamuumbia msaidizi. Hakumwambia mfanyikazi, hakumwambia afanye kazi kama punda, hakumuumbia mtu wa kumsumbua. Ilikuwa ni mfanyikazi, yani msaidizi. Sasa kama wewe ni msaidizi wa mume wako, msaidie mahali popote kadiri yako unawezeshwa. Msaidie hata kwa mawazo, hata kama una pesa, una kazi, una mawazo, msaidie na mawazo. Mume wangu hapa tutaenda hivi, hapa tutafanya hivi. Mume wangu pesa hii tusitumie hivi, tufanye hivi. Ukimsaidia na mawazo, mtapata kwamba mnajijenga, mnaenda mbele. Na usikuwe mwanamke wa kufanya nini ukiwa ndani ya ndoa, wa kupinga kila kitu, unasema ni wewe ndio unataka ufanya. La, wewe ni kichwa, ni shingo tu, mume ni kichwa. Lazima uheshimu kichwa, ndio ibebe mwili, ndio ibebe shingo. Mheshimu mume wako. Waachana na mambo ya kuchunga mume wako, waachana na mambo ya kufuata simu yake. Hii simu ina nini? Ni nani umeongea na yeye? Kumbe ulitumia leo mama yako pesa, kumbe ulitumia dada yako leo pesa, na mimi nataka pesa, nataka hii. Sasa unapata kwamba labda wale walikuwa na shida au wametumia 200 na wewe unataka pesa yako, unataka shilingi 1000. Kwa hakika unapata hiyo nyumba inafanya nini? Inavunjika. Kwa hivyo nitakana tuangalie vizuri sana upande zote mbili. Uangalie vizuri sana kwamba ninapokaa na mume wangu ni mheshimu, na ninapoishi na mke wangu ni mpende. Na tuombe Mungu hapo katikati, upendo na umoja ukiwa katikati yetu na uaminifu, hiyo ndoa itasimama, hiyo ndoa itakuwa na amani, hiyo ndoa itaambilika. Juu ingine hata iambiliki, hata waende mbele ya jaji haiambiliki, hiyo ndoa haiambiliki. Unapata kwamba msichana ako juu, mume ako juu, haiambiliki, mpaka wanaambiwa endeni mseparate, kila mtu aishi kivyake kwanza tuwachunguze. Kwa hivyo nitakana kwamba upenda mwenzako naye mwenzako afanye nini? Mheshimu naye atakupenda. Naye ndoa Mungu ataibariki, kwa sababu Mungu ndiye anabariki ndoa. Kama ni ndoa ya kubarikiwa utavumilia. Kama ni ndoa ile Mungu ameweka mkono utakaa utulie. Lakini kama ni ndoa ya ulifuata pesa, ulifuata mali, ulifuata mavazi, ulifuata magari, hiyo ndoa itaisha.
Amua ndani ya moyo wako kabisa, niliamua kuoleka na wacha nikae katika ndoa. Niliamua kuishi na mume wangu, wacha niishi na yeye kwa amani. Niliamua kuishi naye hata kama ana kazi, nitaishi na yeye. Niliamua kuishi naye hata kama ana chochote, nitamfanya awe mwanadamu, nitamfanya aonekane mume, nitamfanya aonekane mtu. Pia mwanamume naye hivyo hivyo, utapata kwamba Mungu anawabariki na Mungu atawainua, na hii ndoa itasimama na itaendelea. Nafikiria iko mambo ya ndoa ni mengi sana, ile tunaweza ongea ni mengi sana, ile tutasema na tutaendelea. Kipindi itakuja kufanya ni kuendelea. Nafikiri unanisikia. Hii kipindi itaendelea na tutaendelea kuongea, tutaendelea kufundishana, tutaendelea kuwaombea wale wako na ndoa changa idumu. Tunaposikia imani na mafunzo, kwa hakika itadumu, na ikidumu, Mungu atawabariki, Mungu atainua, atabariki hata uzao wako, kwa sababu umesikia na umetii na umetenda, na Mungu wa amani atakubariki. Nafikiria mimi kwa upande wangu nimefika mahali hapo, kwa sababu naona sijui kama niko kwa masaa ama masaa yangu bado. Amen. Amen. Kwa hivyo nitakana tuendelee kuaminiana. Uniamini nami nikuamini. Amen. Unisikize ninaposema neno, unisikize. Sio ninapoongea kitu huwezi nisikiza, shida yangu huwezi sikia. Mtu mwingine akiongea utamsikiza, lakini mke wako akiongea shida yake hutamsikia. Mke akikuongelesha shida yake msikie. Ona kwamba mke wangu mbona ana shida hii, anasema anataka namna gani ama ako namna gani, na utapata kwamba Mungu atawabariki. Sikiza mwenzako, amini mwenzako, muamini na uweke uaminifu. Uaminifu, uaminifu ni kitu ya maana sana. Bila uaminifu upendo wenu ni bure, lakini ukiamini mwenzako upendo wenu itadumu na mapenzi kwa nyumba itazidi, kwa sababu uaminifu iko. Nimekuamini, yes, unakupenda. Nimekuamini, yes, nakupenda. Lakini nimekuamini, yes, lakini sikupendi. Nakupenda lakini sikuamini. Unaona? Hiyo kitu kama hiyo haiendi vizuri. Kama umeniamini unipende, kama umenipenda uniamini. Na tukiaminiana, unapata kwamba mkiaminiana Mungu atabariki ndoa yenu, Mungu atabariki maisha yenu, Mungu atabariki uhusiano wenu, Mungu atawainua, Mungu ataonekana, Mungu atatawala kwa njia zenu. Ninafikiria Mungu wa amani atawabariki, abariki maisha yenu, abariki njia zenu. Asante sana kunisikiza na kunipatia wakati wenu na kunipatia siku ya leo kukaa katika platform hii kuongea katika maneno hii. Na ninajua kwamba mbele tunaendelea, tutajifunza mengi mengi mengi, na Mungu wa amani atawabariki na Mungu wa amani atawainua. Nimeshukuru, asante sana. Bwana wa amani awabariki na waonekanie. Kwa majina nafikia mlikuwa mmesikia Apostle Jemimah Mwakwe. Hapa Nairobi napatikana wapi? Saika Molem stage 18. Na labda unaweza kutaka kunipigia namba ya simu. Ukitaka kunipigia simu napiga 0722 792004. Ukinipigia hiyo simu tutaongea, tutafundishana na tutaomba pamoja, na Mungu wa amani atakubariki. Nafikiria Mungu wa amani atakubariki. 0722 792004. Hiyo ndio namba yangu ya simu, 0722 792004. Namba yangu 0722 792004. Hiyo ndio namba yangu. Tafadhali unapotaka kunitafuta, nitafute kwa hiyo namba 0722 792004. Unaye Mungu atakubariki, Mungu ataonekana na Mungu atakuinua, na tutazidi kuongea na tutazidi kufundishana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Na mtumishi wa Mungu, kabla haujaenda, uko na swali lako hapa ambalo limeulizwa na siwezi baki nalo kwenye studio.
Yes.
Na inaulizwa kwamba je, ni vibaya mwanamke anayeteswa na kupigwa na mume wake kuondoka katika ndoa na kurudi katika boma la babake? Je, ni laana?
Okay, sasa hapo kama wewe unapiganga mke wako, mke si kitu cha kupigwa. Kwanza, kitu cha kwanza, mke ni chombo dhaifu. Kitabu inasema mke ni chombo dhaifu, muishi kwa na hao kwa hekima. Kitabu inasema muishi kwa na wanawake kwa nini? Kwa hekima, kwa sababu mke ni chombo dhaifu. Na iwapo wewe ni mtu wa kubeba kiboko, ukiweka kwa mwanamke, mwanamke si nguo mwili si nguo utapiga kiraka. Hakuna siku hizi yule mtu anapiganga mke.
Naam.
Hakuna siku hizi wale wa ndoa inapigananga. Wewe kama unajua mwenzako amekukosea, kalisha yeye chini, umwambie hii na hii umenikosea, na ni kwa hakika nataka nikwambie.
Naam. Mm.
Na yeye mwenye anaambiwa ashuke chini, awe chini ya mzee wake, ashuke chini amwambie mzee, pole sana, sikujua saa fulani nilikuwa nakukosea. Mkiwa watu mmoja kushuka chini na mmoja kuinuka, na mkiombana msamaha, hakuna kupigana itakuwa kwa ndoa yenu. Lakini kama wewe ni mtu wa kupiga mkono, alafu umepiga mke, mke amekimbia ameenda kwao. Kama amekimbia ameenda kwao, kwanza kitu cha kwanza hakuna laana ya mahali hapo ya kwamba amerudi kwao. Ile kitu iko ni aibu kwako, kwa sababu amekuaibisha wewe, unampigana kila siku ameenda kwao. Itakubidi wewe ujitengeneze na watu wa kwenu na wazee wa kwenu na watu wa kwenu, hata na kitu ya kupiga pole, mpaka mchukuane muende kwao, ndio muombe msamaha kwa wazazi wale, ndio muambiwe kwamba huyu mume kijana wenu anapiganga mtoto wetu, sasa tunataka asiende ama asirudi huko ama asifa, ndio ajitetee aseme kwamba sitarudia tena, nataka mke wangu.
Mhm. Naam.
So kwenda kwake kwao kwa ajili ya kupigwa kwanza si lahana, ni wewe kufanya fatiki juu na chini, uende huko kwa heshima, kwenda kuwaongelesha na kuomba msamaha, mke wako afanye nini, arudi. Na asipoenda huko kustaki ama kwenda kuongea, unaona huyo ataendelea tu kuumia mahali hapo. Ukimwambia hata nikikupiga uendangi kwenu, hata ukikupiga watu wa kwenu walikukataa, au hata nikikupiga wewe ni kichwa ngumu, hata kwenu uendangi. Unapata wanaume mwingine pia atakugeuka. So kitu cha maana hapa katikati, usipige mke wako.
Mhm.
Mke ni chombo cha hivyo, mulee ama mkae na yeye kwa heshima na hekima. Mungu akupe hekima kumlea huyo mke, kwa maana ni chombo dhaifu. Utapata kwamba ndoa yenu itakuwa mzuri. Na mke nao, wacha mdomo, wacha hasira, wacha kurudisha mume wako mdomo kwa mdomo. Peana heshima. Ndio sababu nimesema kwamba heshimu mume wako naye atakupenda. Ukimheshimu hakuna ngumi, ukimheshimu hakuna kofi. Mheshimu naye atakupenda na mtaishi kwa amani. Hakuna kesi itakuwa kwenu wala kwa kinao kwa sababu umepigwa.
Naam, asante sana. Naona watu wanasiti na kumiminika, wanasiti na kufuatilia maswali kwa maswali. Kwa hivyo na hili natumai kwamba liwe la mwisho.
Yes.
Unapojibu mtumishi wa Mungu, tutafungia hapo jibu hili na tukitamatishi, nauliza kwamba je, ni kweli mama mkwe anaweza kucontrol ndoa ya mtoto wake?
Kitu cha kwanza kiko hapo. Hiyo ni swali nzuri sana. Ni swali nzuri.
Mm.
Kitabu inasema kwamba
Mm.
kijana atawacha wazazi wake, atawacha wazazi wake. Kitabu iseme kwamba kijana ataenda na wazazi wake. Kijana atawacha wazazi wake, msichana atawacha wazazi wake, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja, watakutana na watakuwa mwili mmoja.
Mm. Naam.
Wakishakuwa mwili mmoja wataishi pamoja kama mke na mume.
Mm.
Mama mkwe hafai kukontroli ndoa ya mtoto wake, kwa sababu huyo alikuwa mtoto wake kama angali hajaoa, lakini akishaoa ni mume wa nyumba yake, ni mume wa boma lake.
Naam. Naam.
Mama mkwe aheshimu ndoa ya watoto, aheshimu ndoa ya msichana yake, aheshimu ndoa ya kijana yake. Uheshimu ndoa ya watoto wako. Ukiheshimu ndoa ya watoto wako, wakikosa ama wakipotea njia, wewe ni kuwarejesha njiani na kuwafundisha, hapo ulifanya vibaya, hapo unatakana ufanye hivi. Na watoto wakupende, watakupenda kwa sababu unawarekebisha wakati wanakosea, unawarekebisha wakati wanatoka njia. Lakini kama una kontroli ndoa ya kijana yako ama ndoa ya msichana yako, yani mama mkwe ana kontroli ndoa ya mtoto wake, unavunja hiyo ndoa na unaharibu hiyo ndoa, kwa sababu msichana amepiga hapa chakula na we mama umepiga kule ingine.
Mm. Mm.
Unaambia kijana yako, hebu kuja ukule huku, mimi nimeshapiga. Huyu kijana akishakula, akikuja kwa msichana hataki kukula, mimi nimekula kwa mama. Unaona, hiyo ni ndoa itafunjika, kwa sababu yeye anaona huyu anapenda mama kuniliko.
Naam. Mm.
Unaona, na yeye atajiondoa, na akishajiondoa na nani amefunja hiyo ndoa?
Naam. Naam.
Ni mama mkwe ndiye amefanya nini? Amefunja. Kwa sababu unapata kwamba wamama wako wanaenda hata safari, anaambia kijana yake, nimekutengenezea maji kijana wangu, enda uoge na mke wako. Unaona, mimi mama mkwe anataka hata pesa ikiingia, kijana akileta pesa ikujie kwake kwa kichwa yake, ndiposa agawie huyo msichana.
Naam. Naam.
Hiyo ni makosa, kwa sababu huyu msichana vile ameolewa, yeye ni ameolewa vile ulikuwa umeolewa pale. Huyu mkijana yake ako na nyumba yake, ni mume wa nyumba yake, si wa kukontroliwa tena.
Naam.
Muache afanye vile mwenye anataka, muache vile achunge nyumba yake.
Naam.
Wewe mupatie wa mawaidha, sio kuingilia na kucontrol. Hapo utapata kwamba nyumba itavunjika kwa sababu ya hiyo maneno kidogo kidogo, ile inaweza fanya urekebishe, wewe ndio unavunja.
Naam.
Unaona?
Asante sana.
Yeah.
Asante, asante, asante kwa wote ambao nitafungia pale, wote ambao wamesukuma maswali, tutai forward mpaka next week, juma lijalo tutaweza kuwasilisha maswali na mtumishi wa Mungu ataweza kuyajibu.
Yes.
Upande wa Facebook Abigail anasema mafunzo mema sana mama, welcome tena na tena.
Amen.
Asante sana Abigail. Bishop Mwanzi anasema ya kwamba asante kwa ujumbe mzuri.
Yes.
Asante sana Bishop, asante, tunashukuru sana.
Asante.
Asante wote ambao wameweza kuchangia, tunawashukuru sana. Mungu akawabariki na Mungu awatende mema.
Amen.
Tutarejea juma lijalo kwa mada hii, tutaweza kuendeleza kuweza kufuatilia ndoa janga, na mtumishi wa Mungu atakuwa anafundisha sana sana. Kumbuka ya kwamba leo hii imekuwa tu mwanzo na tutaendeleza.
Mwanzo. Yes.
Kabla nifunge, mtumishi wa Mungu, utaweza kusoma nambari yako mara nyingine tena, wote ambao watahitaji kukupata ili ukaweza kupata kwa urahisi.
Yes. Okay. Nimeshukuru sana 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 kunisikiza, kunipatia hii nafasi kuongea na nyinyi, na nimefurahi sana kukuwa pamoja nanyi, na nitazidi kukuwa pamoja nanyi kwa maombi, kwa mafundisho. Tutaendelea kushikana mkono, tujengane ndoa za watoto wetu, zisimame, zikuwe na amani, zikuwe na baraka. Mimi nashukuru sana, asante kwa wale wote wanafuatilia na wale wameingia, na hata wale hawajanijua wanajua sasa mtanijua. Kwa majina ni Apostle Jemima, namba ya simu ni 0722792004. Nafikiri umesikia, nilikuwa nimesema mbeleni. Tena narudia 0722792004. Ukipiga hiyo namba tafadhali, tutaongea pamoja, tutafundishana na tutaomba pamoja, na Mungu wa amani atakupatia amani. Bwana awabariki sana, abariki studio, abariki wote wako wafundi wa mitambo. Mungu azidi kuwabariki, mnafanya neno la Mungu linaenda mbali. Mungu awabariki, awapake mafuta, awapake upako, mwende katika step nyingine. Katika mwaka huu iwe mwaka wa mafanikio kwa kila mtu na kwa kila jambo na kwa kila kazi mnayofanya katika studio. Mungu awabariki sana. Asanteni.
Asante sana. Asante, na Mungu pia nao akakubariki. Asante sana kwa kuweza kuitikia mwito.
Yes.
Tutaweza kupatana wiki lijalo. Asante.
Amen.
Mke si nguo hapatikani dukani, wala si kitunguu hapatikani sokoni. Usipotunza wa kwako, ni nani atakutunzia? Mume si nguo dada, hapatikani dukani, wala si kitunguu hapatikani sokoni. Wewe usipotunza mume wako dada, ni nani atakutunzia? Biblia inasema oh, apataye mke amepata kitu njema, kaka umepata kitu njema oh. Furahia Mungu, mwambie asante kwa kukutoa kwenye maisha ya ujana, umeanza maisha ya unyumba oh, oh, si nguo huyo mke si kitunguu, lazima umule wewe oh, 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 oh. Kwa kumpata mchumba wewe kaka oh, kwa kumpata mchumba kaka ulihangaika sana oh. Ulipomwona dada Debora ukasema si huyu. Ulipomwona dada Ani ukasema si huyo. Ulipomwona dada Sara haukufurahishwa naye. Ulipomwona dada ukasema si huyu, alafu ulipomwona dada fulani moyo ukagonga, moyo ukagonga, moyo ukagonga, moyo ukagonga. Wakati wa kipindi cha uchumba
Moyo ukatunda tunda. We, ni yupi huo ambaye ulimuona moyo wako ukatunda tunda?
mbele ya wanadamu na mbele yake Mungu. Mungu awabariki. Mumeheshimisha wazazi, mumeleta heshima kwa jamii. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Biblia inasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe.
Yeah.
Alichokiunganisha Mungu wambea wasitenganishe. Alichokiunganisha Mungu, mama mkwe usitenganishe, kitu kitawatenga.
Usitenganishe wote wawili ambao wamependana, usiingilie kati na usitenganishe. Biblia inasema usitenganishe. Na ni ngumu sana kutenganisha alichokiunganisha Mungu. Leo tukiwa tulikuwa tunaendeleza tumekuwa kwenye mada ndoa changa, tumejifundisha wengi wote ambao wameungana nasi kutokea mwanzo. Kumbuka ya kwamba tumejifundisha mengi, tumeelimishwa na mtumishi wa Mungu Apostle Jemima, ametufundisha ndoa changa. Natumai ya kwamba wote tumebarikiwa, wote ambao tumeanza. Okay, wote waliouliza maswali na wote waliochangia, ninasema tu Mungu awabariki.
Wamekuwa mwili mmoja. Usiingilie kati, usiingilie kati, usiingilie kati, wamekuwa mwili mmoja. Maneno ya umeacha.
Nitakuwa ninawacha mikononi mwake Daniel Khaemba ambaye anaendeleza, ambaye anauingiza ndani ya Darab. Na kwa hivyo nitakuwa nawacha mikononi mwake, nami tutakutana masaa ya asubuhi kwenye asubuhi njema. Tutakutana asubuhi kwenye asubuhi njema. Kwa hivyo nitakuwa nawacha mikononi mwake Daniel Khaemba, atawaingiza ndani ya Darab.
Ngema za wanatizo, ngema za wanatizo, waili wabenza nao furaha ya tuisha, waili wabenza nao furaha ya tuisha. Ngema za wanatizo, ngema za wanatizo, waili wabenza nao furaha ya tuisha, waili wabenza nao furaha ya tuisha. Takana tamamba ntona, takana tamamba ntona, rimlo tabdulatifu, rimlo tabdulatifu.
Wawili wapenda nao. Naam.
Nimekula masaa wenyewe, lakini nimeipa masaa wenyewe, lakini naambiwa ya kwamba nimesamehewa. Asante sana. Asante, asante sana ndugu yangu, na asante wote ambao wamekuwa nasi, wote ambao wamejumuika nasi tangu leo mwanzo. Mimi ni washukuru tu wote ambao wameweza kuchangia kwenye upande wa ujumbe wa SMS. Mungu tu awabariki, na wote ambao wameweza kuwasilisha maswali na waweza kujibiwa. Nasema tu msife moyo kwa sababu nitakuwa naipepa moja kwa moja mpaka juma lijalo siku ya Jumatano. Nitawasilisha maswali wiki lijalo Jumatano, on Wednesday next week. Nitakuwa naiwasilisha naye utakuwa unajibiwa sawa sawa. Okay, asante sana, asante, na pia ninawashukuru na ninawapongeza wote ambao wanasiti na kutupa support ndani ya ABM.
Wenatira zona jeje mapa uyapitao renga shidole udowe wangale alo ubakao natira wa baraka butu wa mafaka natira wa baraka butu wa mafaka.